Habari za jioni, amjambo. Tunashukuru kwa huduma zote tena wakati wa mchana, baada ya mapumziko ya chakula na mafundisho ambayo tumeendelea kuyapokea na nafasi za kuzungumza naye kwa njia ya sala na hata katika ibada ya matoleo jioni ya leo na nyimbo za sifa na shukurani ambavyo tumesikia neno la Bwana kwa njia ya muziki. Karibuni tena jioni hii, na nichukue nafasi hii ikiwa wako watu wa Mungu ambao sio Waadventista na wamefika jioni hii ya leo, tuna ratiba ya kutoa zawadi ya kumbukumbu ya neno la uzima. Tulifanya hivyo na tunaweza bado kufanya hivyo, na umefika hapa na haujapata hiyo zawadi ambayo ni moyo wa ukarimu wa upendo wa watu wa Mungu katika nyumba hii ya sala, zawadi ya neno la Mungu mkononi mwako. Ikiwa upo na haujapata zawadi hiyo na ndio umefika leo, tafadhali hebu simama tu pale ulipo. Kama upo na sio Mwadventista lakini umechagua kuabudu pamoja nasi hapa, kuna zawadi ya kumbukumbu ya ukarimu na kujali kuungana nasi jioni hii. Aha. Sisi. Yupo, unaweza ukaja, pengine naweza nisione vizuri. Njoo tu hapa. Njoo tu hapa. Mchungaji Fondo yupo? Asante Pastor. Hebu nione kama kuna huyo mgeni ambaye ndiye amefika na mkutano naweza kukupatia hiyo zawadi ya kumbukumbu. Niombe tu uje hapa mbele. Jioni hii ya leo katika mikutano hii, habari njema kuhusu pambano kuu. Karibu sana mama, karibu sana. Kuna mwingine pia pengine? Asante. Vilibaki vile vitabu kwa yule mtu wa Mungu? Aha. Tunatoa vile vitabu vya kwa leo, tunatoa vile vitabu kama zawadi, Njia Salama, Steps to Christ, ambavyo vinaelezea hatua kwa hatua kufanana na Mungu kutoka hapa nilipo mpaka pale Mungu anavyotaka nifike. Kina mambo ya pekee. Asante. Kama ni nakala mbili, kama ni nakala, asante sana, nashukuru sana. Karibu sana mama, kitabu cha kumbukumbu moja cha kwako, kingine utampa rafiki yako ambaye unaona kwamba akisikia umepata kitabu na hujampatia nakala huenda akasikitika. Kwa hiyo utampatia hata huyo rafiki yako ambaye pia anaweza kusoma. Na Mungu akubariki sana. Niombe mchungaji nani kabla hujaondoka mama, mchungaji atakuja kuomba kwa ajili nani, nimesahau jina lake, sio huyu lakini nazungumzia yuko mgeni wa mkutano huu, mchungaji jina lake bado sijalikamata. Acha yule retired pastor na Edward, ye. Edward pastor, karibu Pastor Edward ataomba kwa ajili yake. Lakini yule mpendwa aliyetoa hivi vitabu wakati ule na wakati huu, anaweza kaa ni wawili ama ni yeye peke yake, naomba pia aje. Najua tutafanya sisi sote, lakini kwa wakati huu yupo aliyetoa vitabu hivi. Pastor, karibu sana, sogea tu hapa, utaomba kwa ajili ya mama kwa moyo wake wa kujali kuja kuabudu pamoja nasi, lakini pia na kwa ajili ya rafiki yake atakayempatia hicho kitabu na yule mpendwa aliyetoa hivi vitabu wakati ule na sasa hivi pia. Asante.
Tuamini, tuombe. Baba unayetupenda, tuna kila sababu ya kukushukuru jioni ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako, neema yako imetosha Yesu, jina lako na litukuzwe. Jioni hii kwa njia ya kipekee tunapoenda kupeana zawadi hii kwa ajili ya mmoja mgeni ambaye amejiunga pamoja nasi. Baba wa mbinguni, ni mbinu tu hii ambayo kwamba tunaomba tusaidie kwamba kupitia kwa zawadi hii naye akaweze kwenda kumpa mwenzake, ili kwamba ikiwezekana akamkaribishe kuja kusikia neno lako na jina lako likatukuzwe. Bariki hata ndugu ama dada aliyehusika kuichukua pale kwa mwinjilisti. Baba wa mbinguni, endo kamtendee neema, ili kwamba iwezekane kwa njia ya ujumbe huu wa kimya jina lako likatangazwe, na unaporudi hakika njia hii ikawe imeweza kuwaita wengi kukulaki urudipo mara ya pili. Zaidi ya yote nimlete kwako mnenaji wetu mkuu atakaposimama hapa.
Baba wa mbinguni kunena, naomba ukamshushe na ukajiinue. Sote kwa njia moja ama nyingine tuomba Yesu tuandae kwa ajili ya ufalme wako, maana ni kwa Yesu tumeomba na kuamini.
Asante Pastor, na asante sana mama na watu wa Mungu wote. Jioni hii ya leo tuna somo la pekee ambayo ni sehemu ya pili yenye kichwa kinachosema maisha wakati wa pambano kuu. Hii ni sehemu ya pili, maisha wakati wa pambano kuu. Wakati wa pambano kuu tuliangalia jana. Ikiwa ulikosa hayo masomo, ingia tu kwenye media utayakuta ambayo yako pale. Tuliangalia habari njema ni nini, kisha tukaangalia pambano kuu ni nini masaa ya jioni kama sasa hivi. Lakini mchana wa siku ya leo tulikuwa na sehemu ya kwanza ambayo kwa hakika tunaingia kwenye hii aya iliyobeba wazo hili kuu la mkutano ambayo ni Mathayo 24 na ile aya ya 12. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu kote kuwa ushuhuda, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Na kwa hiyo tuliangalia ilitokea na nini, tukaona muktadha wake katika ile Mathayo sura ya 23, Mathayo sura ya 24, Mathayo sura ya 25. Ni maneno aliyoyazungumza siku ya Jumanne na akiwa hekaluni kwenye ile sura ya 23, na akizungumzia na kukosoa imani ya waandishi na Mafarisayo. Kisha sura ya 23 akamalizia akililia juu ya Yerusalemu ambayo imeua manabii na wote waliotumwa na wamekataa kukusanywa kama vile kuku anavyokusanya vifaranga, lakini hawakutaka. Akazungumza neno moja kwamba angalieni nyumba yenu imeachwa ukiwa mpaka mtakapomwona na kusema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hivyo ndivyo sura ya 23 inavyomalizika, Yesu akihutubia katika hekalu siku ya Jumanne, na ilipofika jioni akakwea akirudi Bethania. Na wakati anarudi Bethania, nazungumzia wiki hiyo ambayo ndio Yesu aliuawa Ijumaa. Kwa hiyo nazungumzia Jumanne, na leo ni siku gani leo? Ni Jumanne. Kwa hiyo unazungumzia jioni ya Jumanne, Yesu anahutubia maneno haya ambayo ndipo alipomaliza akaondoka jioni, mionzi ya jua ikipiga katika kuta za Yerusalemu na katika jengo la hekalu, wanafunzi wakijaribu kuonyesha uzuri wa jengo, ndipo Yesu akasema hakuna jiwe litakalo baki lisilobomolewa. Ndipo wakamuuliza kwenye aya 3 ya Mathayo 24, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Swali la pili, nayo nini dalili ya kuja kwako? Na swali la tatu, na ya mwisho wa dunia. Na tukaona hilo swali lilifanya Yesu atumie jumla ya aya, sikiliza vizuri, 96. Katika aya 96 ametumia aya 31 kujibu hayo maswali matatu, na jumla ya aya zilizobaki ambayo ni theluthi mbili alitumia kujenga uelewa namna ya kujiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Na nikaeleza ya kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili na maandalizi ni jambo muhimu mno kuliko tunavyofikiri. Lakini Yesu wakati anajibu alibadilisha morodha ya maswali. Swali wao walianza mambo hayo yatakuwa lini, halafu la pili dalili ya kuja kwako, na ya tatu mwisho wa dunia. Yesu akabadilisha arrangement ya ile maswali, akatumia lile la mwisho akalijibu kwa la kwanza, inayosema mwisho wa dunia. Kwa hiyo dalili ya mwisho wa dunia ambayo kwao ni la tatu, yeye akalijibu kwa la kwanza. Na hiyo amejibu kuanzia aya ya 4 ya Mathayo sura ya 24 mpaka aya ya 14, ambako ndiko aya hii ya mkutano wa makambi katika union hii imetoka. Kwa hiyo hiyo ambayo inasema habari njema ya ufalme kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 14 ni hii swali lile la tatu, yeye analijibu ikiwa la kwanza, na linasema nini? Dalili ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo hizo aya, jumla ya aya 11 anashughulikia dalili za mwisho wa dunia, na tuliona amezigawanya katika maeneo yafuatayo. Moja, anazungumzia juu ya udanganyifu wa kidini, religious deception. Alafu anazungumzia changamoto ya kijamii, Uharibifu wa tabia na changamoto zake. Society hapo hivyo anazungumza pale, na anazungumza upande wa njaa, anazungumzia changamoto hizo, upande wa matetemeko, upande wa vita, upande wa nini. Na humo ndani anazungumzia habari ya kuwa imara kwa kisiasa, political instability ama disturbances. Kwa hiyo hizo zote zinapozungumzwa pale, anapozungumza pale anatueleza itakavyoathiri maisha ya kanisa, maisha ya waumini. Ndio akaeleza wengi watajikwaa, wengi watasalitiana, wengi upendo wao utapoa. Kwa hiyo ina maana wakati hali inabadilika ya majanga na changamoto za kiuchumi, za magonjwa, za kisiasa, za mahusiano, zitashusha uelewa wa watu kuhusu Mungu. Kwa hiyo watu wakikutana na hayo matatizo wanadhani Mungu ameiacha dunia mikononi mwa shetani. Lakini tumeona Mungu anapoeleza hayo bado anadhibiti. Na baada ya kueleza hayo ndipo akamalizia aya ile ya 13, wenye kuvumilia hata mwisho ndio watakaookoka. Kwa hakika ni hivi, wakati Yesu anajibu hilo swali, mwisho wa dunia, ambapo zimetajwa nne kukusaidia wewe na mimi kuona ya kwamba saa hii anashughulikia swali la tatu, lakini amelijibu kama la kwanza. Maana ni kwa mara ya kwanza kwenye sura ya 24, mwisho wa dunia dalili yake ni ipi? Mara ya pili ile aya ya 6 kwamba huo ni mwanzo tu wa utungu, ule mwisho bado. Mara ya tatu ni aya ya 13, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na mara ya nne ndio hii aya ya 14, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, nao ndipo mwisho utakapokuja. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, nena nasi tena sehemu hii ya pili, maisha wakati wa pambano kuu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Yesu anamalizia na hiyo aya ya 14, habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu anapojibu lile swali la tatu, yeye analifanya kuwa la kwanza katika kujibu, akieleza dalili ya mwisho wa dunia. Yesu anasema hivi, mwisho wa dunia hautaletwa na njaa, hautaletwa na magonjwa, hautaletwa na vita, hautaletwa na matetemeko, hautaletwa na mambo yote unayoyaona, ila anasema mwisho wa dunia utaletwa na habari njema. Yaani sikiliza hivi watu wa Mungu, ulimwengu hautafikishwa mwisho kwa majanga yote ya asili. Natural disasters hayawezi kuleta mwisho wa dunia. Mafuriko, vimbunga, hivyo vyote unavyosikia, ambao unazungumzia habari za matetemeko, habari ya njaa, havitaufikisha ulimwengu mwisho. No, never. Lakini jambo la pili, vita haiwezi kuurejesha ulimwengu mwisho. Watu wana wasiwasi, vita kuu ya dunia inakuja, itauleta ulimwengu mwisho. Yesu anasema hivi, mwisho wa dunia hauletwi na vita, ila ni dalili tu za utungu. By the way, it's not even a sign, sio hata dalili, sio hata ishara. Yaani vita, magonjwa, tetemeko, njaa, mina yote hayo haiko ndani. Hizo Yesu anasema ni kama signboard unayoangalia pale, au unazungumza, unaendesha gari, inakueleza bado kibao namba fulani, bado kuna kitu mbele, kilomita 15 mbele. Hizo Yesu anazosema ni kwamba zinaeleza tu ya kwamba mwisho is yet to come, iko bado mbele, haijafika. Kwa hizo ni signboard tu barabarani, yani njaa, vita na nini, sio dalili. Kwa hiyo nikurudishe kwenye Greek understanding ya wakati Yesu anazungumza neno hilo la Kiyunani. Wakati anazungumza wanafunzi wao walisema hivi, tuambie dalili ya mwisho wa dunia. Iko kwenye singular. Singular maana yake ni kwenye umoja. Ukisema mtu ni mmoja, watu ni wingi. Simeon iko kwenye singular sign, wonder. Anasema give us the sign of your coming, not signs of your coming. Na ndio maana njaa, ndio maana tetemeko, ndio maana vita, ndio maana mafuriko, ndio maana magonjwa sio dalili.
Hizo zinaitwa signs of the times and not signs of the end of the world. Sign of the world, end of the world ni moja peke yake, iko kwenye singular. Semeion, that's Greek word. Hiyo ni nominative singular, ambayo ni nominative singular inayozungumzia just a single sign. Kwa hiyo huwezi ukawa na orodha halafu bahati mbaya huwa nasikia watu ninaumia wanaposema hizi ni dalili za kuja kwa Yesu, hizi ni dalili za mwisho wa dunia. Sikiliza, mwisho wa dunia una saini moja peke yake. The good news shall be preached to the whole world. The good news is only the sign given. Ndio tu dalili peke yake. Kwa hiyo magonjwa, njaa, matetemeko, mafuriko, vita, hizo sio dalili. Na mara nyingi napoona watu wanakaza macho Middle East, wanaangalia upande wa Russia na Ukraine, wanaangalia huku na kule huku Afrika, wakiangalia vita, wakiona njaa, wanaanza kusema dalili za kuja kwa dalili za mwisho. Sikiliza, hizo sio dalili, hizo ni dalili za nyakati na sio dalili ya mwisho wa dunia. Signs of the times, not the sign of the way, end of the world. Hakuna, iko kwenye singular. Yesu anasema kitakacholeta mwisho wa dunia hii ni the good news shall be preached. Habari njema itahubiriwa. Kama kuna watu wako very sincere and sincerely reading and responding to his word, ni waadilifu na ni wa kweli katika kusoma neno na wanataka waishi kwenye ukweli, watajua saini kabisa ya kuja kwa mwisho wa ulimwengu ni habari njema. Kwa Yesu anasema habari njema itakapohubiriwa, na sio tu Kenya, na sio tu Tanzania, na sio tu Uganda, na sio tu East Africa, na sio tu Afrika wala Ulaya, anasema ulimwengu mzima. Ndio maana wale watu ambao wana hamu, Yesu uje twende nyumbani, tumechoka na dunia hii, wame narrow their understanding right now. Kwa sababu niwaambie kitu cha pekee, bado tuna watu katika dunia hii ambao hatujawafikia na ukweli, na wanakufa hawajapata opportunity ya kufanya decision for eternity, maana hawajajua kabisa habari za Calvary. Na sisi tunasema Yesu uje, kwa kuwa tunaenda kila ibada siku ya Sabato, tunafanya hiki na kile. Yesu anasema hawezi kuja kwa sababu tunaomba, wala hawezi kuja kwa sababu tumechoka na dunia, ila atakuja tu ikiwa habari njema itafika ulimwenguni kote. Hii ndio habari ambayo Yesu anaiweka, na ndio foundation na ndio dalili peke yake aliyoiweka. Dunia itafikishwa mwisho na habari njema. Anachosema Yesu ni hivi, tunasafiri. Hatua ya mwisho unapomaliza tu, Yesu anaonekana mawinguni, ni habari njema. The next step, mawinguni. Ndicho anachokieleza. Kwa hivyo ikiwa mtu yeyote anajihusisha na habari njema, ana share the good news, anashirikisha wengine, huyo ndiye anaye prepare for the coming of Jesus Christ. Yaani mtu yeyote anayeshughulika kuambia wanadamu wengine Yesu anakuja, habari njema ni hii, na tunakwenda kuangalia Yesu alimaanisha nini wakati anazungumza habari hizo. Kwa hiyo anazungumzia habari njema itahubiriwa keruso. Neno la Kigiriki ya to be shared, yani una share habari njema, unazungumza ama unafundisha ama unahubiri, ndio neno la Kigiriki. Lakini anaeleza wakati hiyo habari njema inahubiriwa, Yesu hasemi hivi watu wote wataipokea injili. No. Ametumia neno moja linasema itakuwa ushuhuda. Hiyo neno lina maana nne. Moja ndio hilo unayosikia wanasema ni ushuhuda, witness. Lakini pia wana neno moja ya Kiingereza, Kiswahili wanasema ushuhuda, linabaki tu ni ushuhuda, alafu lina maana nyingine ya pili. Kwa Kiingereza yanafika mpaka manne. Kwa hiyo neno utalieleza usikie. Lina maana ya kuwa shahidi ama kutoa ushuhuda, witnessing. Lakini pia neno jingine wanatumia neno testimony. Ni hilo hilo neno martureo, testimony, ushahidi, ushuhuda. Ama neno jingine, sasa ukisema ushuhuda na ushahidi inakuwa moja lile lile kwa Kiswahili, lakini ukizungumzia habari ya witness and testimony ni mawili tofauti, na ni neno hilo hilo la Kiyunani. La tatu anazungumzia evidence. Evidence. Unaona unaingia tena kwenye ushahidi. Ina maana evidence, lakini pia lina maana proof.
Sasa ukiangalia evidence and proof unaweza kusema they are the same. They are not. Neno moja la Kiyunani lenye maana hizo nne. Na ndio maana kwenye version mbalimbali za Kiingereza unaweza kukuta ametumia neno testimony, wengine wametumia neno witness, wametumia neno proof, wametumia neno evidence. Kwa hiyo martureo, that's a Greek word ambayo tutakuja kuangalia katika muktadha wake wa mambo matatu inamaanisha nini. Yesu anaposema itakuwa ushuhuda, haimaanishi kwamba wote wataembrace, watakumbatia Injili, but all of the world, all the world wataona ushuhuda wake wa hilo neno martureo. Sasa nina maana gani yako mambo matatu? Naomba usikilize vizuri jioni ya leo. Martureo inasema nini? Na nitazungumza tu, nisikilize Biblia inachokisema. Martureo is a legal terminology. Ni neno la kisheria. Nisikilize vizuri kwa sababu mpaka urudi kwenye etymology ya Greek word. Kwa sababu martureo ni neno la kisheria. Na sheria, mtu anaposema ni shahidi lazima awe na sifa ngapi? Aliona, nothing more, nothing less. Na nasikiliza vizuri, it's a legal terminology, martureo. Na Biblia inaeleza vizuri. Hebu fungua kitabu cha Matendo, Matendo sura ile ya 4, alafu some ile aya ya 20. Na mwingine afungue tayari Matendo ile sura ya 3. Acha sura ya 3. Tutaenda kwenye ile Matendo sura ya 22 na ile aya ya 15. Nitasoma hizo hapo usikie. It's a legal terminology and it's the historical fact. Ambao usikize vizuri. Ni swala la kihistoria na ni swala la kisheria. Martureo. Hebu soma Matendo sura ya 4 na ile aya ya 20.
Matendo 4:20 Biblia inasema, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Inasema tulioona na tuliosikia.
Na sikia.
Hatuwezi kuacha kuzungumza, maana tuliona halafu tulifanyaje? Ni wale tu wasioshuhudia, ni wale tu ambao hawajawaiona na hawajawahi fanyaje, watakaa kanisani, hawatashughulika na martureo.
Sikia. Sikia.
They have never seen him, they have never heard him, so they have to stay like the way they are, the way we are. Yani sikiliza, mtu yeyote aliyeona na aliyesikia, mitume anasema we cannot hold our peace. Hatuwezi kunyamaza. We saw it and we heard it. Tulisikia na tuliona. Hiyo ni terminology ambayo ukipeleka mtu mahakamani awe shahidi, wanataka kuona aliona na alifanyaje. Sio second hand information. You were there. Huyo anasema yes, you qualify to witness. Lakini wewe ukuangalia, tumeambiwa na mtu fulani tuliona pale barabara ya Mombasa. No, leta shahidi aliyeona wakati kinatokea na alisikia wakati kinatokea. Huyo ana qualify kuwa witness. It's all when we are katika swala zima la mahakama. Hiyo ni neno la kisheria, martureo. Lakini angalia Matendo sura ya 22 na ile aya ya 15. Hii itakuwa aya ya pili katika eneo hilo la kuona na kusikia. Hebu soma msomaji.
Kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote
Hapo Paulo anazungumzia akiwa mbele ya mahakama ya ikulu za tawala za dunia ile. Utakuwa shahidi martureo. Aha.
wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia.
Ulioyaona na uliosikia.
Na kuyasikia.
Ikiwa umeona na umesikia, unazo sifa za kushuhudia habari njema. Ikiwa hujaona na hujasikia, huwezi kusimama na kushuhudia. Subiri tuje uone kidogo martureo ilivyo. Ni kama umeona na umesikia, ndipo fanya ushahidi huu. Kwa hiyo hiyo ndio inazungumzwa ni la kihistoria, kwa sababu ulikuwepo, uliona. Historical sense and legal sense. Hilo neno martureo. Lakini maana ya pili inazungumzia personal experience and facts. Hii ina maana wewe mwenyewe umeexperience, umepata uzoefu wa jambo hilo na una facts zake. Ndio maana unaona evidences and proof, martureo. Kwa hiyo wewe mwenyewe umepitia hiyo hali. Sio unazungumza kitu ambacho haujapitia. No, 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 no. Martureo haizungumzi vile. Wewe mwenyewe umekuwa affected. Wewe mwenyewe ni testimony.
Kwa maana ya kwamba umepata uzoefu huo maritureo. Na Yesu anasema habari njema itahubiriwa kuwa ushuhuda. Kwa nini anasema watapitia hivyo? Hilo neno alishalizungumza pale Yesu mwenyewe kwenye ile Mathayo sura ya 10. Nenda Mathayo sura ya 10 na ile aya ya 18, alafu ndipo twende kwenye ile kitabu cha Matendo sura ile ya 22 na ile anzia kwanza uangalie Matendo, Mathayo
Mathayo
10 na ile aya ya 18, alafu tutaenda Matendo sura ya 22 na ile aya ya 20.
10:18 Mathayo inasema, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu,
Inasema mtapelekwa kwa mamlaka, before the authorities ya ulimwengu huu.
kuwa ushuhuda kwao na mataifa, na kwa mataifa.
Aha. Na mnapopelekwa ni zamu yenu mwende muwe nani? Muwe ushuhuda. Ninyi mtakuwa ndio ushuhuda sasa wenyewe. Ninyi wenyewe mtachukuliwa muwe ushuhuda. Ndio maana unajua watu ambao hawajaona na watu ambao hawajasikia, siku wakichukuliwa, mniombee jamani, mniombee kanisa la Ziwani. Unasema ehe, yamemkuta. Unajua saa nyingine tunataka kupeleka vitu kule gerezani, tunapeleka zile pads, tunapeleka sabuni, tunapeleka dawa za meno, tunapeleka hiki na kile, and we come back home. Kwa hiyo tunadhani kazi yetu siku zote ni kupeleka hizo huduma na kurudi. Siku Yesu akisema nakutaka sasa uende gerezani. Na uende gerezani isipokuwa you should be tried. Na unapelekwaje? Unakuwa accused force kwamba umefanya kosa hili, umevunja serikali, sheria ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria umevunja, wanakuwepo mashahidi na wanatoa hukumu 30 years. Unajua kabla hujafikia kuhukumu, saa hiyo unapigia kila mtu simu, jamani mniombee, halafu mfunge kwa ajili yangu. What's wrong with that? Kwani kwenda gerezani ndio dhambi? Kama unajua hukutenda, pressure ya kuombewa utoke huko ni nini? Probably huenda Mungu ana agenda na wewe. Kuna watu wako gerezani wanaitwa wafungwa, na ni wewe tu ambao Yesu anasema he can use you to reach their hearts. So come to the prison. Have a pray for me. Ziwani SDA Church, let us fast together. Na kuna wengine wanazungumza siku zote, anasema niombee mchungaji, na naomba kama ikiwezekana tufunge. Tufunge kwa ajili ya wote. Sasa mimi nifunge na watu wa Ziwani Jumatatu, nifunge na watu wa Eldoret Jumanne, nifunge na watu wa Kisumu Jumatano, nifunge na watu wa Dodoma Tanzania Alhamisi, nifunge na watu wa Mwanza Ijumaa, Sabato. Hivi niambie, katika siku 6 za wiki mimi nitakula siku ipi? Kama sio kuharibiana akili tu. Mimi sijawahi kuambia tufunge, ama unadhani mimi niko mbinguni? We all struggle, hatuja cross River Jordan. Kwa nini wewe ukifunga unataka dunia nzima ya kanisa wajue? Unatafuta nini? Na Yesu alisema ukifunga paka mafuta nini? Uso wako, maana yake let no one know. Lakini siku hizi Wafarisayo wa leo wanataka kila mtu ajue eti nimefunga niko mlimani, ili wajulikane ni prayer warrior. Pharisaism spirit. Mtu yeyote akifunga hataki mtu ajue hata nyumbani. Lakini wa siku hizi ni matangazo. Matangazo. Eti wanafunga siku 3. Hii dini ya Kifarisayo ilitokea wapi? Na wengine hata ni waimbaji, siku ya kufanya zoezi ndio anafunga. Ili wakimwambia toa sauti, I'm fasting. Toa sauti, usifunge siku ya zoezi. Wanatutishia sisi hapa na kufunga. Kwa hivyo Yesu anazungumza habari hiyo, anaeleza katika maisha yote ya namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa Mungu ameruhusu, umesingiziwa kwamba umerape somebody na wewe unajua haukuhusika, na saa nyingine wanatangaza mazingira mpaka kwa sababu ni wanadamu hawezi kujua, mpaka mwisho unapigwa miaka ya kwenda jela. Na sasa unapoenda jela, wewe unataka watu wakuombee, mpaka unafanya harambee ya sala, at the end jela. Mwisho unasema kwamba hatukuwa na imani wote. Hii sio harambee ya kumwambia Yesu intervene. No. Saa hiyo wakati mwingine mbingu zinahitaji mwende naye gerezani. Wewe sio mtakatifu kuliko Paulo na Sila. Wewe sio mtakatifu kuliko John the Baptist. Na wengine hawakutoka, walikata kichwa kule. Unajua stories za apostles walivyokufa. Ni Wakristo wa siku hizi ambao ikitokea changamoto kwa sababu ya imani wanapiga kelele, oh jamani, shetani anataka kujitukuza. Shetani anatukuzwa kwa lipi?
Biblia inasema mkisingiziwa mabaya mumsukuze nani? Ni aheri muudhiwe kwa kuwa hamkufanya hayo, kwa sababu ninyi mna jina la Yesu. Kwa hiyo maisha yote siku zote Mkristo ni all weather. Do whatever you can do to him or to her. He is all weather with Jesus Christ. Ndio maana wakati fulani hata tukiugua, umeenda hospitalini, wewe ni kuambia tu watu mniombee ili nipone. Usipopona. Na wengine kwa sababu wanajua hivyo, akifika hospitalini kitandani, Mungu inua mtumishi wako, kazi yake unamngoja. Walimwambia yeye ndo atamaliza peke yake. Na unajua haya maisha yako very funny. Watu kama hatuna hela, Yesu huja haraka. Tumechoka na dunia. Tukishapata hela tu, ingilia kati Bwana, kazi yako bado inaningoja. Haya maisha haya ndugu zangu, mtu anaweza akawa yani hana hela lakini anaharakisha sana kwenda mbinguni, kumbe anataka kutoroka shida za dunia hii. Hajachoshwa na dhambi, ila amechoshwa na njaa, yuko na economic crisis na yuko na shida na hii. Sasa anataka achomoke, Yesu twende. Hatuendi kwa sababu ya njaa, hatuendi kwa sababu ya ugonjwa. Habari njema. Na ndio maana wale ambao wamemuona na wamemsikia, hata akiwa kitandani ni mgonjwa, bado ataombea mgonjwa mwingine, atamtia moyo. Yule daktari anayefanya round ya matibabu atamwambia, daktari, na habari njema, ninaumwa lakini yuko Yesu ambaye anakuja. Na unazungumza na tabasamu, yani unasalimia wagonjwa wengine na wewe ni mgonjwa. Daktari na nasi wakija, wewe unazungumza nao, hata ukifa wanasema here there was a godly person. Lakini saa nyingine unakuja mpaka mgonjwa akizidiwa, daktari hawezi kukwambia you have now a terminal cancer, you cannot go back home. Na wanamwangalia aliyemleta ni kijana wake. Wakikuona unatetemeka tu kama miguu ya Belishaza. Sasa wanasema huyu tukimwambia kwamba huyu ana wiki mbili anakufa, tutazika mzee, tutazika na kijana. Sasa madaktari wanatoa dawa, halafu anasema hali ya mgonjwa vipi? Sasa tumeona tumpe dawa ya wiki mbili tuone maendeleo yake, afu mtamleta. Lakini wanajua hawatarudi. Kwa nini hawatuambii ukweli? Kwa nini? Yaani Wakristo wanaosema wana Yesu tunatetemeka mno kufa. We fear this temporal death. Yaani hapa kunajiuliza hivi tofauti yako na dini nyingine ni nini? Kwa sababu Yesu anasema ninazo funguo za mauti na kaburi, na atakapokuja waliokufa kwa jina lake watainuka. Hii kilio chetu ambacho tumefanya mpaka wauguzi mpaka madaktari hawawezi kumuona Yesu, na aliyejisajili hapa eti ni Mkristo na yeye anamwamini Yesu, lakini ana hofu juu ya kifo. Why? Hajamuona Yesu na hajamsikia. Witness Martureo inachoeleza ni kwamba you can do whatever do to them, but they have their peace. They are so sincere, wako waaminifu na wana amani yake, hawatishiwi na kifo, hawatishiwi na ugonjwa. Unajua mimi niliugua COVID 14 days. Na mimi naeleza tu jambo hili kwa sababu gani? Nilipougua ibidi nitoke kwenye kitanda, nikaja nikakaa hapo kwa sitting room. Kwa hiyo nilikuwa hapo ndo wameweka godoro kila mahala. Unajua kunyanyuka inakutake time, kwa sababu baada ya kwenda kucheki nilizunguka na makambi kama manne hivi matano. Niliporudi nikasikia shida, difficulty in breathing, na baadaye nikatumia nilichoweza kutumia, baadaye ikaendelea, nikaenda hospitalini kuja kupiga, wakakuta pafu moja limeshakuwa attacked. Kwa hivyo wakanipa ile protocol aliyonipatia matibabu, kumbe hawakuifuatilia vizuri, COVID ikaingia zaidi. Lakini niko nyumbani, sikubali kulazwa, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo sasa ikawa Mrs ananihudumia na nini, niko hapo sebuleni. Ndani ya kipindi hicho nilipoona hali imezidi kuwa ngumu zaidi, nikaona hofu kidogo hapo, nisipozungumza watapata hofu. Nilimwita mke wangu nikamwambia, mimi ni mchungaji, nimehudhuria na nimetoa huduma ya faraja, nimehusika katika kuzika watu wa Mungu waliolala. Sikuwa naigiza, nilimaanisha parapanda ikilia wafu watafufuka. Nikawaeleza ikitokea nikifa, I've left with you my life and my faith. Mkiwa waaminifu tutaonana. Nitapumzika tu kwa kitambo. Nilimweleza ya kwamba kama hamtaamini hicho, bakini tu na maisha yangu, kwa sababu sikuwa ninaigiza kwamba wafu watafuka. Ninaamini kabisa watafuka. Na ndani ya kipindi hicho napo akaja mwizi akaiba kuku wangu. Na Wakati huo niko kitandani, siku ambayo nimeenda kulala kitandani nikasema no, let me go to the bedroom. Nimeenda pale na mke wangu amelala, yuko sehemu hiyo huko, nimelala hapa. Halafu nasikia wakati ule wa usiku nasikia kuku wanalia kwenye lile banda. Sasa uone wanawake nao ni waajabu sana. Nafikiri atasikiliza, wanafikiri. Ananiambia kuna nini huko nje, na tuko wote chumbani. Nikaelewa ana send message kwamba unapaswa ujue kinachoendelea nje, na ninaumwa. Nilijikaza kunyanyuka kitandani, inachukua time, inachukua time mpaka nikaketi, unatulia kwanza mpaka mapafu ya stabilize, alafu ndipo usimame tena. Nikaenda kwenye dirisha nikatoa pazia, nikaona kijana mmoja ana nguvu zake, amebebea kuku wangu kama amebeba watermelon. Na unajua siwezi kufanya chochote, nilimwambia tu nitaka ajue wewe ni mwizi. Ndio neno nilichomueleza, hakuna kingine. Na alikuwa ameshasomba kuku wote na walienda, na nina COVID. Kwa hivyo lakini ninachoeleza hapa ni kwamba maisha ya Mkristo yanapaswa yawe juu ya kinacholeta hofu kwa wanadamu wa dunia hii. Ikija njaa, they are above famine. Yakija magonjwa, above pestilence. Ikiwa vita, above wars. Ikiwa chochote, they are above. Above everything, they have peace of Jesus Christ. Na ndio maana ikiwa tutaishi hivyo, tunaweza kusaidia watu wengi tukiwa gerezani, tukiwa nyumbani, tukiwa hospitali, tukiwa mara popote. Na watajua hawa kweli wanatumaini la kuja kwa Yesu mara ya pili. The good news shall be preached all over the world. Hii ndio dalili ya kuja kwa ulimwengu kufikia mwisho. Alafu anaeleza jambo hili kwamba kumbe anazungumza nini? Mtakuwa mashahidi mbele ya mamlaka ya dunia hii. Lakini jambo la pili, kitabu cha Matendo sura ya 22 na ile aya ya 20, to be witness maana yake ni nini? Marituleo. Hebu soma Matendo sura ya 22 na ile aya ya 20.
Na damu ya Stefano shahidi wako ilipomwagwa, mimi nami nilikuwa nikisimama karibu.
Stephen huyo, ile neno inaelezea Stefano aliweka muhuri, he sealed his life as a witness. Anakufa, yani ile damu yake ilikuwa ndio anachoandika Daktari Luka, anasema kifo cha Stefano ndicho kilichomalizia ushuhuda wake kwa kifo chake. A witness ni yule ambayo atasimama, maana aliona na alisikia. Huwezi ukamthreaten kwa chochote, iwe mbele ya mamlaka, iwe mbele ya nini, ama anapigwa, atasimama aelezee, maana aliona na alisikia, na atafanya hivyo mpaka anapokufa. Anapokufa. Sasa sisi kanisani, hata huko nje wakikuudhi tu, ikatokea mchungaji Semba akakuudhi, ndio mtu anasema siendi kwa kanisa, namwachia kanisa lake. Hapo ni maneno tu, hata hujapigwa. Kama ni mwimbaji, eti mwalimu tu wa kwaya amesema unaimba vibaya sauti, eti anasema nimekwazwa, sahihi haimbi kwaya. Na huyo mwalimu hajampa hata sauti ya kuimba, na wala hajamfia msalabani. Na unataka watu waseme siku hizi uimbe, aseme hey, hiyo kwaya mwalimu aliniudhi, kwa anawachia kwaya. Huo ni utoto. Yaani wewe unaharisha, afadhali ungekuwa unauma kipindupindu. Huo ugonjwa wako ni mbaya mno. Hiyo is very dangerous. More dangerous than cholera itself. Kwa sababu hakuna mahali Yesu alisema hautaudhiwa. Utaudhiwa mno, lakini Biblia inasema makwazo yakija hakuna kujikwaa. Sasa wewe unapewa hivi eti nimeudhiwa, nimefanya hivi. Ndio unaona yule Hana mbele ya kuhani Heli anamwambia mama, unalewa pombe ndio unakuja kanisani. Kisha tu yule mama anaomba, mdomo unacheza, maneno hayatoki. Yule mama hajasema huko nje mambo ni makali, nyumbani kwangu Penina ananiataki, Elikana na yeye anazidishia mabaya tu. Sasa hii ni nini? Amekuja kanisani, the high priest Eli bado anamwambia wewe mama, achilia pombe. Lakini mama anasema mimi si kama wanawake wapumbavu, na mimina moyo wangu mbele za Bwana. Yaani hajasema huyu naye amenikwaza, sijui watu wengine ma Freemason, sijui wametumwa. Yaani ukiona wewe ukiguswa tu unakuwa kama millipedes ama yule tortoise, ukiguswa unarudisha kichwa. Na unaona hiyo ndio tabia ya Mkristo.
Sikiliza ndugu zangu, mitume wangelikuwa hivyo, hii injili isingelifika Kenya, isingelifika TZ. Sisi tunahitaji kufanya kazi, kila mtu anakupaka mafuta, anakukubali hiki na kile. Wao walipokutana upinzani walisema hatuwezi kuacha tulichoona na tulichosikia. We cannot retrieve. We cannot go back. Tutasimama kwa sababu ya jambo hilo na mpaka maisha yao yanapokoma. Martyreo inazungumzia habari ya you will be standing firm and strong for him until you die. Ndio maana nikasema ni mpaka umeona, mpaka umesikia, ili ukubali gharama hizo. The good news shall be preached. Haraka tu inahubiriwa, wanaohubiri wenyewe ni mashahidi wa kuona, mashahidi wa kusikia, na wako tayari kufa kwa ajili ya injili. Jambo la tatu, wanashuhudia nini? That's the third and the last part of this sermon. Hiyo wanashuhudia nini? Naomba usikilize sasa vizuri. Nenda Matendo sura ya 2 aya 32, alafu nenda Matendo sura ile ya 3 aya ya 15, alafu tutaenda 1 Corinthians chapter 15 verses 16 to 20. Hebu nenda hapo uweze kuona kile ambacho Mungu anazungumzia. Nenda Matendo sura ya 2 aya 32, hebu soma pale.
2:32 Matendo inasema, Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Alimfufua. Sisi ni mashahidi. Maana yake ni nini? Sisi ni witnesses wa ufufuo wake. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, unaposema habari njema martyreo, unashuhudia nini? Death and resurrection of Jesus Christ. Utasikiliza jioni ya leo uone kwa nini unapozungumzia swala la wokovu unazungumzia kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Na ndio maana tukiogopa ugonjwa, tukiogopa kuhukumiwa pasipo hatia, tunapoitwa mbele ya mamlaka za dunia, when we fear death because of good news, maana yake we have nothing to share, we have nothing to preach, we don't know the good news, we don't know God's spell, the gospel. Yani hii anayoeleza yeye alifufuka, alikufa akafufuka. Matendo sura ya 3 aya ya 15.
3:15 inasema, mkamuua yule mkuu wa uzima
Mlimuua yule mkuu wa uzima
ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake.
akamfufua katika wafu. We are his witnesses. Sisi ni mashahidi wake. We saw it, we heard it. Yani sisi tuliona kabisa anakufa na tuliona anafuni, anafuzikwa, tuliona anafufuka. Sisi ni mashahidi. Unawezaje kutuzuia mambo tuliyoona na tuliyosikia? Hatuwezi. Ndio maana hukuweza kuwazuia mitume, maana sio kitu cha kutunga, sio hadithi, man-made stories, but the fact, something which is historical. Jesus is historic and the resurrection is also historic, is the fact. Kaburi liko wazi na hakuna anayebisha katika swala hilo. Nenda katika vitabu vyote vya maandiko, katika dini zote za dunia, they testify the tomb is empty. Kaburi lake liko wazi na kifo chake kilikuwa very clear publicly. Nani alijua Yesu atakufa? Hata mitume tu walijua atatoka msalabani. They were so discouraged because they missed the nature of his mission. Walidhani Yesu anakuja kuestablish utawala wa kisiasa, kumbe alikuwa anazungumza habari ya utawala wa ufalme wa mbinguni wa kiroho. Kwa hivyo wakati wanamuona anakata roho, yani wakapoteza matumaini, but they were there wakishuhudia, na watu wote mpaka hata kufufuka kwake maaskari walitestify. The soldiers of that ancient Roman Empire, they were there. Wali witness alivyofufuka. I am the life and I am also the resurrection. Waliona. Kwa hiyo wanasema sisi fanya utakachofanya. Tunayemsema habari zake ana funguo za mauti na kaburi. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote. Ukituua hatujapoteza chochote. Maana yake ni kwamba ibilisi hatatufikia tena. Ila the next sound itakuwa ni parapanda yake. Kwa hiyo ukituua saa hii, yani tumepumzika. No more worry, No more trials, no more affliction, no more persecution. We rest waiting the trumpet. Kwa hiyo anasema fanya utakachofanya. Ndio maana they had nothing to lose, nothing to gain. When you talk about salvation, wale wakisimama wanasimama milele. Kwa hiyo anasema hawezi kuogopa. Wakristo wa leo tunaogopa to share the good news. Tukitishiwa na mamlaka tunakuwa kama mbwa koko. Watafanya nini? Kwani dunia hii itafanya nini kwa Mkristo aliyeona na aliyesikia? Kuna kitu gani watafanya zaidi ya kuondoa uhai? Kuna kingine watafanya? Na Yesu alisema msiogope, wanaweza kuua mwili, wasiweze kuua nini pia. Ni Mungu pekee anayeweza, akiua is for good. Hatutapatikana popote ile akiua yeye. Lakini hii anasema ni usingizi tu, pumzika, nitakuinua. Ndio maana akasema mwaminifu hata kufa, nami nitakupa nini? So the good news ni habari njema inayohubiriwa. Na ndio maana anaeleza itafika ulimwenguni kote. Hakuna road block, hakuna barrier. Nothing can stop the good news. We can be stopped, but not the death and resurrection and ascension of Jesus Christ. Yaani hakuna kitakachozuia. Kama Warumi walishindwa kuzuia huo ushahidi, hiyo evidence, hiyo proof ya kifo chake na ufufuo wake, hakuna mamlaka duniani, hakuna any authority under this what? Under the sun itakayozuia. Kwa hiyo ndio maana Yesu anaposema habari njema itaenda mpaka mwisho wa dunia nzima, watu watapata opportunity ya kuweza kusikia. Na ndio maana hiyo aya inazungumzia kwenye hiyo kitabu cha Wakorinto ya pili, that will be our last text, katika Wakorinto ya pili ile sura ya 15 na ile aya ya 16 hadi 20. Sasa sikiliza hapa napozungumzia, kwa sababu mara nyingi ni vizuri kufahamu. Tuwa tunasoma zile aya tukiwa na jeneza, tunafanya funeral pale. Ndio tunachukua zile Wakorinto ya pili, parapanda Italia, wafu watafufuka, hiki na kile. Lakini Paulo wakati anaandika kwa Wakorinto alikuwa anaiweka ile facts, death and resurrection of Jesus Christ, Christian hope that we have. Yani Yesu, Paulo anazungumzia ufufuo wa Yesu ambalo ndio inayobeba tumaini la kila Mkristo. Hebu soma Wakorinto ya kwanza sura ya 15 aya ya 16 hadi aya ya 20.
16:20 nasema, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kama wafu hawatafufuka, Yesu hajafufuka.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
Na kama Yesu hakufufuka, kuamini kwetu kote ni bure,
mngalimo katika dhambi zenu.
Tuko katika dhambi zetu. Ikiwa Yesu hakufufuka, hatuna imani na tungali bado kwenye dhambi. Endelea msomaji mpaka mstari wa 20.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Waliolala katika Kristo wamepotea ikiwa wafu hawafufuliwi.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo,
Ikiwa tunatumainia Kristo na hatuamini Yesu alifufuka, sisi ni masikini kuliko watu wote.
sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko la waliofanyaje?
Waliolala.
Hiyo ndio facts, hiyo ndio historic. Jesus resurrected. Is no more. Hayuko kaburini. Alifanyaje? Na hiyo ndio guarantee, the dead shall rise again. Hiyo ndio tu guarantee yake. Siku moja wakati anamfuatilia Ustaz Fondo kwenye mhadhara, wakati anazungumza akasema, subiri hapo, subiri hapo mhadhiri, subiri. Unaona sisi ni masikini, watu ambao hawana imani tena wamepotea. Alafu nikamsikia Fondo anasema, angalia aya 20, Yesu amefufuka, limbuko waliolala. Haleluya. Paulo alikuwa anaweka ile argument. Yeyote anayesema ameokolewa ni yule anayesema Yesu alikufa, Yesu alizikwa, Yesu alifufuka. Hiyo ndiyo imani na hiyo ndiyo kuokolewa pekee, na ndiyo maana hawa ni mashahidi wa kifo chake. Huwezi kuwanyamazisha. Mali leo wanaamini kwa dhati Yesu yuko hai, alikufa akafufuka. Hutamtishia huyo mtu bunduki, hutamtishia mtu huyo gereza, hutamtishia mtu huyo ugonjwa wowote. Saratani haimtishi, wala kisukari, wala ugonjwa wowote. Haumtishi mtu ambaye anajua Yesu yuko hai.
Na anakuja mara ya pili. Hiyo ndio anasema lazima ulimwengu mzima uhubiriwe. Yesu alikuja hapa duniani, akafanya kazi ya wokovu, akaangikwa msalabani, akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Anao ushindi wa kaburi na mauti, na wote wamwaminie watabatizwa. Ndio maana Paulo anaelezea Warumi sura ya 6, tunapobatizwa tunaungana kwa kifo chake, tunapotoka ndani ya maji tunaungana na ufufuo wake. A sign of faith. This is the only true faith. Faith that sees you, carries you beyond the grave. Ndio maana imani ya dini yoyote haina maana popote, maana haipenyi kwenye kaburi, haiendi zaidi ya kaburi. Hata kama wataelezana hiki na kile, maana viongozi wao hawajawahi kwenda kaburini kisha wakatoka. Only Jesus Christ, Yehoshua, Jehovah, the Lord with us, ndiye aliyekwenda kaburini na akafufuka.
Amen.
Huu ndio ujasiri wa imani ya Mkristo. Na ndio maana ukiamini lazima ubatizwe kwa maji mengi, maana una display the power of Jesus.
Amen.
He conquered death, he conquered everything. Na hivyo hatuna cha kuogopa kabisa. Hii ndiyo sign ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo unaposhiriki habari hiyo kwa maeneo yote yale, kwa juhudi zako zote na kwa uaminifu wako, na kama kufanya hivyo kutakupeleka mahakamani, kutakupeleka gerezani, kutakupeleka kaburini, you have nothing to fear, nothing to hope in this planet Earth except death and the resurrection of Jesus Christ.
Amen.
Hiki ndicho kilifanya mitume, hakuna walichoahirisha. Walichunwa kwa misumeno wakiwa hai, waliuawa katwa shingo, waliburuzwa na farasi, lakini wanachoma kwa moto, wanaimba nyimbo, wako na amani kabisa. Maumivu wanayasikia, lakini walikuwa na ile tumaini, Yesu yu hai, na wanaokufa katika yeye wataishi tena.
Amen.
Hii ndio habari njema itakayoleta mwisho wa dunia. When you preach the good news, when you live up to your preaching, hapo unaharakisha kuja kwa Yesu mara ya pili. Mtu yeyote anayeshiriki habari njema, anatoa vitabu, anajenga hiki na kile, anaishi maisha ya utakatifu, anapowashirikisha wengine habari njema, huyo anaharakisha mwisho wa dunia. Hatuchangamkii vita, hatuchangamkii magonjwa wala matetemeko. Hayo hayaleti mwisho. Kinacholeta mwisho ni habari njema. Usikodolee macho juu ya hayo. Hizo ni signs of the times. Macho yetu lazima yaende sign of the coming of the end of the world. Hiyo ndio tu habari njema. Tunatazamia wanaohubiri Injili, wanaoshiriki kazi ya Injili kwa namna yoyote ile, hao ndio wanaosema na uje Bwana wetu Yesu Kristo. We are waiting for you. Ulimwengu unafikishwa mwisho kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini ni nini hiyo? Ulimwengu unafikishwa mwisho na habari njema. Hii ndio maisha wakati wa pambano kuu. Lives during the time of the great controversy. Ndani ya kipindi hiki tumeitwa to participate, to unite. Let's join this movement, preparing the world that the world is coming to an end. Kinacholeta ulimwengu mwisho, habari njema. Habari njema. Na kama ni shauku yako leo jioni hii ya leo, Mungu nisaidie niwe mojawapo ya wanaobeba habari njema, maana ndiyo sahihi ishara pekee ya kuleta ulimwengu mwisho. Simama jioni ya leo pamoja nami. Simama tu pale ulipo jioni hii ya pekee. Hii ni habari njema, na yeyote anaposikia, wengine itakuwa tu ushahidi kwamba Yesu yu hai, lakini wengine watamkumbatia Yesu. Hata leo wako watu wa Mungu watakaomkumbatia jioni ya leo, wanaosema Yesu, ninatoa maisha yangu kwa ajili yako, maana wewe una funguo dhidi ya kaburi na kuzimu, na utakapokuja mwisho wa dunia mimi nitakuwa upande wako. Nyosha pale mkono jioni hii ya leo. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru sana jioni hii, kwa kuwa hii ndiyo ishara ya mwisho wa dunia. Hatuogopi vita, hatuogopi matetemeko, hatuogopi dhoruba za maisha, hatuogopi hali mbaya ya kiuchumi, ila hivyo ni vibao tu vinavyoonyesha habari njema ihubiriwe kwa kasi, kwa maisha yetu, kwa mali zetu, kwa talanta zetu na kila chochote, kwa ujasiri, kwa mkuwa ndiyo itakayofikisha mwisho ulimwengu. Watoto wako walionyoosha mikono jioni ya leo, Wengine wakiwa mbali, uwabariki kuendelea kujitoa kwako na kudhihirisha hivyo kwa njia ya ubatizo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu atubariki.